Bernard Morrison! BM 33 Bernard Morrison anabadili scoreboard, free kick ya viwango vya kimataifa.
Hapo vipi? Hapo sawa, eh? Tulikuwa tunajikumbusha tu kile ambacho kiliweza kutokea jana, Simba Sports Club, mnyama akiloa mbele ya mwananchi ama mnyama aweza kusema kwamba jana alilamba chini na kushindwa kabisa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Bernard Morrison Mwiba akiendelea kuweza kuonyesha makali yake ama akiendelea kuweza kutamba kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa dabi ama mchezo wake wa kwanza kabisa yeye kucheza kwenye hii mchezo ya watani wa jadi, na ameonyesha kile ambacho anacho na kile ambacho mashabiki wa Young Africans hasa walikuwa wanakihitaji kutoka kwa Bernard Morrison. Huduma imekamilika ama alitoa huduma ambayo ilikuwa kamili kabisa kwenye mchezo siku ya jana. Asalamu alaikum. Najua mashabiki wa Simba watakuwa hawajaamka, lakini sisi tayari tumeshakwisha kuamka kwa ajili ya kuweza kujuzana taarifa na ripoti mbalimbali na mengi ambayo yaliweza kutokea kwenye mchezo siku ya jana na baadhi ya vitu vizuri ambavyo viko hapa. Young Africans waliahidiwa kuweza kupewa kitita cha shilingi milioni 200 ambazo hizo zilikuwa ni za awali, lakini zilikuja kumbe kuongezwa baadaye. Hiyo ni bonus ambayo pia Bernard Morrison anatajwa kuweza kuongezwa kwenye hilo ama kuweza kupata bonus hiyo. Karibu sana, ingia kwenye orodha watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikia na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi na karibu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi na kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Niko tayari. Bernard Morrison mwiba wa mchezo siku ya jana ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitajwa na walikuwa wakihusishwa zaidi kukosa mchezo, lakini burudani ya kuwepo kwenye mchezo nafikiri iliweza kuonekana na huduma ambayo aliweza kuitoa imekidhi vigezo ama imekidhi viwango ambavyo mashabiki wa Young Africans walikuwa wanavihitaji. Uongozi wa Young Africans kupitia kwa wadhamini wao ambao ni SportPesa, lakini pia GSM ambao ni kit supplier kwa maana ya wauzaji na wasambazaji wa jezi, waliweka kitita cha shilingi milioni 200 za Kitanzania kwa ajili ya kuweza kuongeza motisha ama kwa ajili ya kuweza kuwapa morali wachezaji kwenye mchezo huo ili kuweza kuwafunga Simba Sports Club. Naweza kusema kwamba mbinu ya Yanga iliweza kufanikiwa kwenye mchezo huo na milioni 200 wameweza kuzilamba kutoka kwao GSM. Bernard Morrison ndiye aliyepeleka kilio kwa upande wa Simba Sports Club baada ya kuweza kupachika bao nje ya eneo la 18, mpira wa adhabu ndogo ambao aliupiga direct, yani moja kwa moja, na ulimshinda kabisa mlinda mlango Aishi Salum Manula aliyeona manyoya tu na mpira ukaingia kambani ama ukazama kimiani dakika ya 44, dakika moja kabla ya mchezo kwenda mapumziko. Bernard Morrison alionyesha kiwango cha hali ya juu na hata baada ya yeye kuweza kufanyiwa mabadiliko tuliweza kuona mchezo uliweza kubadilika. Kwa hiyo onyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mchezaji muhimu zaidi kwenye kikosi cha kwanza hiyo jana. Uongozi wa Young Africans ambao uliahidi kuweza kukabidhi mzigo kwa wachezaji kama wangefanikiwa kuweza kushinda ama kupata matokeo ya ushindi, nafikiri watakabidhiwa hii leo, na hilo kuthibitisha ni kwamba Bernard Morrison huenda ndiye shujaa na huenda akapata bonus ama akaongezewa kitita cha fedha kama wataona hivyo vyema ama wataona ni vizuri uongozi wa Young Africans kwa sababu ya kile ambacho aliweza kukionyesha. Wachezaji wote waliweza kucheza kwa kiwango cha hali ya juu, lakini Bernard Morrison ndiye ambaye amewatoa kimasomaso ama amefanya furaha hiyo kuweza kuongezeka maradufu zaidi, kwa sababu bao lake pekee ndilo ambalo liliweza kudumu mpaka dakika 90. Kwa hiyo uongozi wa Young Africans kama ukitazama hilo kwa ukubwa, Wanaweza wakafanya jambo kwa Bernard Morrison na kuweza kumwongezea kitita hivi kwa ajili ya kuweza pia kuongeza motisha. Na kama ambavyo unafahamu, mchezo wa watani wa jadi umekuwa ukija na mengi ama umekuwa ukitokea na matukio mengi. Wapo ambao wanakuwa mashujaa, lakini wapo ambao huwa wanapotea kabisa kwenye mchezo huu, yani tusiwaone tena kabisa baada ya mchezo kuweza kumalizika. Na hii ni kwa sababu ya pressure ya mchezo wenyewe, lakini pia pressure ya ushabiki, lakini pia pressure ya ule utani wa jadi ambao tumezoea kuweza kuona kati ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Tuliona dabi ya kwanza ama mchezo wa kwanza ambako Young Africans alikuja kusawazisha akitokea nyuma na kusawazisha mabao mawili mbele ya Simba Sports Club na mchezo ukamalizika kwa dakika 90. Ilizungumzwa mengi ikiwemo kuhusiana na Aishi Salum Manula ambaye wengi walisema kwamba dabi ya kwanza iliondoka naye baada ya kufungwa lile bao la Mapinduzi Balama kipenseli ambalo lilimshinda kabisa tena Aishi Salum Manula, na wengi walizungumzia kuhusiana na hilo, lakini taarifa za baadaye zilikuja kutolewa kwamba Aishi Salum Manula alikuwa na majeraha. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakitokea. Kwa hiyo kwa Morrison kuwa shujaa wa Young Africans pia inawezekana kwa sababu ya kile ambacho ameweza kukionyesha, kwa sababu ameweza kuipa timu matokeo na amekuwa kwenye kiwango bora zaidi kwenye mchezo, lakini pia ameweza kuwafurahisha mashabiki na kuweza kurudisha ile furaha ya wanajangwani ambayo wanasema wenyewe tayari wamekubali bingwa awe Simba Sports Club, lakini lengo lao na nia yao na furaha yao ilikuwa ni kuweza kuwafunga tu Simba hata kama watatoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 19-20, wenyewe tayari wameshakwisha kubali. Kwa hiyo kwa Morrison ni kitu kikubwa sana ambacho ameweza kukifanya. Tukiangalia tathmini ya mchezo kwa ujumla, mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili. Simba Sports Club ambao muda mwingi walionekana kuweza kumiliki mpira ama walionekana kuweza kumiliki mchezo kwa muda wote, kwa maana ya vipindi vyote, na hakukuwepo kugawanya kwa vipindi, kwa maana labda Young Africans kipindi cha kwanza alafu Simba Sports Club kipindi cha pili. Simba walionekana kuweza kumiliki mpira mwanzo mpaka mwisho, lakini baadhi ya makosa ambayo ilikuwa akifanywa na wachezaji wa Simba Sports Club ndiyo ambayo yalipelekea Young Africans kuweza kutumia makosa hayo kuweza kupata matokeo ya ushindi. Makosa ya Jonas Gerard Mkude ambayo yalikuwa ni ya kujirudia ama makosa mengi ambayo alikuwa anayafanya, naweza kusema kwamba kwa upande wa Simba yalikuwa si mambo mazuri na yalikuwa yanaifanya Simba Sports Club kuwa katika wakati mgumu kwa sababu ya makosa ambayo yalikuwa yana fanyika. Lakini kama ambavyo nafahamu siku zote mchezo wa watani wa jadi kumekuwa na mambo mengi ambayo yanatokea ama mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea kwenye mchezo. Lakini kwa ujumla pia pongezi kwa Metacha Mnata ambaye golikipa alianza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans na kuonyesha kiwango cha hali ya juu sana na kuokoa michomo mingi sana. Kwangu mimi naweza kusema kwamba pia alikuwa kwenye mchezo kwa leo ama alikuwa kwenye kiwango bora zaidi kwenye kuanza kwake, ama tumeona faida ya yeye kuanza na mwalimu kusema kwamba chaguo langu la kwanza ni Metacha Mnata, na ndiye aliyeanza akiongozwa na mabeki wake, ama mabeki alikuwa ni Juma Abdul Mnyamani, lakini pia kwa upande wa kushoto alikuwa akicheza Jafar Mohamed, halafu katikati Saidi Juma Makapu ambaye kwangu mimi alikuwa kwenye kiwango bora zaidi kwenye mchezo siku ya jana, akisaidiana pamoja na Lamine Moro ambao walionekana kuweza kuelewana zaidi ama kuwa na chemistry tofauti na michezo mingine ambao walionekana kutokuelewana, lakini kwenye mchezo wa jana muonekana wazi kabisa kuweza kuelewana. Safu ya kiungo ikamalizwa na Papy Kabamba Tshishimbi ambaye alikuwa anahakikisha kwamba dimba la katikati pale analiholdi kwa uzuri zaidi kwa kushirikiana yeye pamoja na Haruna Niyonzima, lakini Faisali Salum Feitoto pia ambaye alianza kwenye mchezo na kuwa kwenye kiwango bora zaidi pamoja na Mapinduzi Balama kwenye safu ya kiungo, huku washambuliaji ama pembeni huku akitokea Bernard Morrison pamoja na Ditram Nchimbi. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni wa aina yake na kikosi ambacho mwalimu aliamua kuweza kuanza nacho. Kwa upande wa Simba Sports Club, Aishi Salum Manula, kwenye michezo mfululizo tumeweza kuiona Simba Sports Club ambayo ilikuwa kwenye kiwango bora zaidi, naweza kusema hivyo kwenye michezo yake kadhaa ambayo umeicheza, lakini pia tumeshuhudia kiwango bora cha Shomari Kapombe kwenye michezo iliyopita. Kwa upande wa kulia alikuwa akicheza, alafu upande wa kushoto alianza Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kama kawaida yake na kupandisha mashambulizi, alafu katikati kaka mkuu alikuwepo na mzungumzia Sigi Pasco Wawa pamoja na mzee wa Gadugu Erasto Edward Nyoni ambaye aliumia baadaye, nafasi yake ikachukuliwa na Kennedy Juma kuweza kuingia ama kuja kuokoa idara hiyo ya ulinzi. Huko viungo ambao Simba waliamua kuweza kuanza nao alikuwa ni Jonas Gerard Mkude katika dimba la katikati pale kwa uzuri zaidi akicheza pamoja na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, lakini kwa namna ambavyo tumeona wamecheza ama kwa namna walivyokuwa wakishirikiana tumeweza kuona kuna kitu alichokuwa wanacho kwenye mchezo wa siku ya jana na chemistry ambayo ilionekana kuweza kuendana licha ya makosa ya Jonas Gerard Mkude ambaye alikuwa akiyafanya, lakini tumemshuhudia Luis Jose Miquissone, MK14 Meddie Kagere, John Raphael Bocco pamoja na Francis Nyambura Kahata kwa upande wa Simba Sports Club. Hii ndio dabi ambavyo imeweza kumalizika siku ya jana. Sasa tusubirie tuweze kuona imeondoka na kina nani, na Morrison tayari ameshakwisha kuwa shujaa ama ni mfalme mpya pale Jangwani.
Bernard Morrison! BM 33 Bernard Morrison anabadili scoreboard, free kick ya viwango vya kimataifa.